Zangu, huu msala tuliofanya hapa haitakikani kutoka nje. Nataka iwe siri baina yangu na nyinyi. Umenisikia?
Ndio bosi.
Ndio bosi. Sio mnaniambia ndio bosi ije sikike huko mtaani. Nawahakikishia yoyote atakayetoa hii siri, maisha yake yako katika kiganja changu, nitamuua.
Ondoa shaka kabisa bosi. Msala tuliofanya hapa hawezi tangazika mtaani. Yoyote atakayetoa hii siri itakuwa kwanza kumuua, na tutamzika kama tulivyomzika mpuuzi hapa.
Sawa sawa, nashukuru kusikia hivyo, na napenda ushirikiano wenu huu uendelee hivi hivi, tutafika mbali. Mnanisikia?
Ndio bosi.
Ndio bosi. Okay, twendeni.
Wanangu, juzi nilishangaa sote tulikuwa ghetto, lakini mara papap nilipotea wanangu.
Kulikuwa na boya mwingine pale amezingua kinyama yani, sisi tukaenda tukamloweka yani pale.
Mdomo bana, kata chemka bana.
Hapo siwaze kichaa wangu na kaba hiyo.
Osi.
Acha wengine.
Wangu. Acha meyusho boya, wauni na mademu wapi na wapi wewe. Chemshia wewe. Ejo, kaba mambo mengine ya kukaba wewe. Yaani zika usahau, yaani kama tulivyomzika ule boya.
Au sio?
Watakuleta mdomo pa kaba ngii.
Nimekuelewa yani, lakini mimi ile tukio langu la kwanza kulifanya yani, sasa ndio limenikaa moyoni, lakini mwanangu nimeshakuelewa, aminia yani.
Au si cha sisi tunaenda pale unazingua, kama wakumbuka, wajua mkuu alisemaje? Mtu akutoa yeye anapeleka yeye mtaangu, zuia kaba mwanangu. Sisi tunaenda pale unaanza mdomo, tutakuzika mwanangu.
Au sio?
Kufanyia sio haki, lazima ulipishe kisasi. Na kupa nguvu zangu za kichwa cheusi upate kulipisha kisasi. Kijana, haiwezekani kukufanyia hivyo, wala hiyo sio haki. Nguvu zangu za kichwa cheusi na kupa, chukua. Ha, ha, ha.
Nani mwanangu? Vipi babu wewe? Mbona utakuza kishamba unajua sasa ni saa ngapi? Unatuharibia usingizi kama uwezi simu acha bwana.
Nimemwona.
Ako wapi, ako wapi?
Nimemwona.
Umeona wapi wewe? Mbona hayuko wewe, mbona hayuko?
Kama uwezana na simu uache kutumia, acha kutusumbua, mimi nalala.
Yaani kakutana na wewe hapa walai. Mimi yani naona nimekurugika bosi, yaani naona mawengi sielewi walai bosi.
Angalia, funguka, ni mazoezi gani ambayo unaona? Eh? Niambie ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unaona maneno hayo?
Yaani huwezi amini bosi. Sijui mauzauza ama nadhani unakumbuka yule kijana tulimzika ile siku. Jana mimi nimemuona mimi kwa macho yangu hivi.
Kijana, naona umechoka, unahitaji muda zaidi wa kupumzika. Alafu kingine, yeyote atakayetoa siri hii namuua. Sitaki na kima. Unanisikia?
Ndio bosi.
Jikataa.
Wangu imekuwa kama wimbo, eh? Mariam, unajua wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu lakini, eh?
Una hakika mimi ni mwanamke wa ndoto zako? Acha nikwambie sasa, umeshafeli.
Unajua kinachokupa jeuri ni yule kikaragosi chako. Jiulize sasa yuko wapi? Alafu hivi mtoto mzuri kama wewe unawezaje tembea na mshamba kama yule? Maskini mmoja kapuku, eh? Hivi yule unaweza kumlinganisha na mimi? Hebu niangalie juu mpaka chini, alafu mtazame yule mshamba.
Kaka we, tuheshimiane. Kwanza unaniharibia muda. Nikatae.
Mariam, Mariam, nisikilize Mariam, Mariam.
Mimi naitwa Mariam. Nimetoka katika hicho kijiji chako kati hapo. Nilikuwa namuulizia kijana mwingine fupi fupi. Anakaa kibonge kibonge hivi. Alafu ako na minywele minywele hapo. Sijui kama unafahamu.
Mbona kama namfahamu? Unamwongelea Baraka?
Mhm. Huyo huyo Baraka.
Dada, hapo umefika. Baraka alikuwa kiketi kwangu, lakini kwa muda huu hizi siku mbili tatu sijui kama amepotelea wapi.
Haya dada, nashukuru kwa kunielezea maelezo mengi kuhusu huyo Baraka. Lakini cha msingi, ukimwona naomba sana umwambie kuwa ananitafuta. Mariam.